Waligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, naitwa David King, International Journalist. Karibu katika habari za Injili. Diwani wa kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Joseph Bernard Kabadi amewaomba wazazi kukaa na watoto wao pamoja majumbani. Amesema wazazi wana tabia ya kuzaa watoto na kuwapeleka mashuleni ili waweze kulelewa, huku kikaa bila kuwapa mafunzo ya nyumbani. Amesema tabia hiyo ni mbaya kabisa, uharibu watoto na watoto kushindwa kujua utamaduni wa wazazi wao. Ameongea hayo kwenye ibada kuu.
Mababa, namna ya kukaa na watoto. Kuna mwingine tangu amemzaa mwanaye hajawahi kuzungumza naye juu ya maisha, hajawahi. Leo tumewacha watoto wetu kwa sababu ya maisha tulionayo. Ukizaa mtoto akifika wakati wa kwenda chekechea, tunampeleka zile chekechea za nani za watu za private kule, tunampeleka kule chekechea. Akimaliza chekechea, la kwanza huko huko private, la pili huko huko, kidato cha kwanza huko huko, si ni form 5 huko huko chuo. Unakuja kukutana na mwanao lini? Atakuwa na tabia za kwako lini? Unajua mtoto huwa anaiga. Mtoto huwa anaiga. Ndio maana unaweza kukuta watu wanasema kwamba angalia hata anavyotembeaga ni kama baba yake. Hata anavyoongea ni kama baba yake. Nazungumzia kwa kina baba yake.
Yani belajar.
Na kuna sehemu mimi nilikuwa na baba yangu mzazi. Kuna sehemu nilikuwa naiga, si yote. Baba yangu alikuwa hajaokoka. Lakini yale mazuri